Sasa picha inaanza, tunamuona mwamba fulani kidali hivi. Huyu jamaa alikuwa anapenda sana kuogelea na ndio ilikuwa stari yake kubwa sana unaambiwa. Na huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa jina la Jamali. Sasa akiwa anaogelea akaja mshikaji wake fulani akawa anapiga story pale. Lakini mara ghafla kwa mbali hivi akamwona mshangazi fulani. Mwamba akamcheki yule mshangazi, alafu akaongea, ina maana huyu mama bado ananifuata mpaka huku. Sasa rafiki yake akamuuliza kwamba vipi, unamjua yule mama? Mwamba akaongea kitu akaondoka pale kwenye maji. Sasa mara kidogo baada ya muda bwana, yule mshangazi naye akaondoka pale. Sasa tujaelewa huyu ni mshangazi unamtaka au kuna namna gani hapa? Maana tunaona alikuwa anamfuatilia sana Jamali yani. Sijui anamtaka. Tutajua mbeleni huko. Sasa upande wa pili bwana tunamuona huyu bidada. Huyu bidada bwana alikuwa anajulikana kwa jina la Harriet. Alikuwa kwenye mjengo fulani hivi ya kitajiri yani. Na inavyoonekana huyu dada bwana, yani kama vile hana furaha kwenye hii nyumba. Hatujajua sababu ni nini. Sasa alikuwa anatoka kuoga bwana akamwona huyu jamaa bwana. Huyu jamaa anaitwa Oscar. Na inavyoonekana huyu Oscar ni mpenzi wa huyu bibie. Lakini cha ajabu bwana, huyu bibie hana furaha na haya maisha. Sasa bibie bwana inaonekana kama vile mshikaji amuelewi wala na ila huyu jamaa ana force mapenzi yani. Hatujajua sababu ni nini. Tutajua mbeleni huko. Huyu jamaa alikuja na zawadi bwana. Baby, mbona hauna furaha na wakati nimekuletea zawadi kwa ajili yako? Shida ni nini mama? Hapana. Hakuna shida. Basi mwamba akachukua ile chini akamvalisha bibie bwana. Lakini inavyoonekana bibie bwana hii zawadi hajaipenda wala nini yani. Ikabidi ikubali tu. Si unajua tena jamani mbabe. Kwa hiyo akizingua pazakala kichapo yani. Da, noma sana unaambiwa. Unaona sasa mtoto umependeza, mtoto unawaka yani. Mimi mke wangu nataka kila siku uwe unapendeza kama hivi. Hebu tabasamu basi. Kwani kuna tatizo mama? Bibie anavunga vunga pale lakini haelewi wala nini atafanyaje. Yaani kama vile uko kwenye kifungo fulani hivi. Baada ya pale mwamba akasepa. Sasa tukija upande wa pili huku tunamwona yule mshangazi anafuatilia mwamba bwana. Lakini wewe mama una shida gani? Mbona unapenda kunifuatilia? Shida ni nini? Nimeshasema sitaki. Hapana bwana, mimi siwezi kuondoka mpaka niongee na wewe. Uongee na mimi kuhusu nini? Jamaa, hebu nisikilize basi. Mwamba akasepa zake bila kujali wala nini. Mshangazi kumwambia dereva, hebu mfuatilie yule jamaa. Da, sijui kuna issue gani hapa. Sasa leo mke wa Oscar bwana alikuwa anatoka anaelekea sehemu fulani. Lakini ghafla bwana kutoka kukutana na huyu mwamba. Bwana akaja mcheki mshikaji. Mbona jamaa kidale nsamboi? Sasa walinzi wakashindwa kumuelewa. Huyu bibi mbona anamshangaa mwamba? Lakini inavyoonekana kama vile hawa watu hawa kuna connection fulani hivi. Bado hatujajua sababu ni nini. Mshikaji baada pale akajichenga zake yani, akaelekea zake mazoezini. Sasa bidada upande wa pili bwana, huwezi amini bwana, baada ya kumuona yule mwamba, akawa analia hapa. Sasa bado sijaelewa kwamba huyu bidada analia kwa sababu gani. Ni kwamba amempenda mshikaji au kuna kitu kinachoendelea kati ya watu hawa wawili? Sasa muda ule bwana bwana wake akafika pale. Akamwambia vua nguo bwana, nataka mzigo mimi. Nataka nikue cha fasta. Bibi akagoma bwana, akamwambia hapana, leo mimi niko kwenye siku zangu, siwezi kufanya hivyo. Mwamba akamwambia hapana bwana, mimi nataka hivyo hivyo. Bidada mwisho wa siku akamkazia mshikaji bwana. Mwamba akaona fresh, haina noma, nakupa siku hizi tatu, ukimaliza tu nitarudi hapa na nitakupelekea moto hatari. Umenisikia bidada? Yaani ile ukae uelewe yani. Na kwa sasa hivi nataka mchanganyo. Umenisikia? Huyo mwamba michezo yake ya ajabu kweli yani. Unaambia bibi muda wote ametulia kimya. Anajua kabisa huyu jamaa alikuwa ni mkatili kinyama. Kwa hiyo alikuwa anamuogopa mbaya mbovu. Upande wa pili tunamuona jamaa akiwa katika mizunguko yake. Mara ghafla yule mshangazi bwana akampitia kwa mbele yani. Vipi tena hapa? Kuja kumcheki ni yule mshangazi. We mama vipi, si nimekuambia kwamba sitaki mazoea na wewe? Hapana jamaa, hebu nisikilize basi, kuna kitu muhimu nahitaji tuongee. Mwamba kumsikiliza wala nini, akaondoka zake. Bwana Mwamba anamkataa mshangazi, sijajua hapa kuna kitu gani kinachoendelea. Sasa leo Oscar bwana alikuwa na bibie bwana. Alikuwa eti anataka kumfundisha kuogelea, lakini bibie alikuwa hataki wala nini, ila jamaa si mbabe, ikabidi bibie akubali tu haya, lakini kwa uoga kinyama. Bibie akamwambia mwamba kwamba mimi sijui kuogelea, naogopa nitazama. Akamwambia bushuka chini hapa. Sasa Oscar bwana baada ya pale akawa anamuelekeza bibie jinsi ya kuogelea. Yaani mwamba alikuwa anazingua kinyama. Ndio watu wanapojua kuogelea hivi. Haya bwana. Sasa mara muda kidogo bwana mlinzi wake akaja. Akamwambia bosi, samahani kwa kuingilia kwenye starehe yako, kuna mtu anapiga simu hapa. Itakuwa simu ya kazi, umefanya vizuri sana. Basi baada ya pale mwamba akatoka kwenye maji na kwenda kuongea na simu. Unaambia huyu jamaa issue ambayo tujaitambua, huyu jamaa ni mafia yani. Yaani huyu mwamba anajihusisha na dili haramu yani. Sasa leo huyu rafiki yake jamaa yule alikuwa amealikwa hapa. Mwamba akawa anashangaa ile jumba jinsi lilivyokuwa jumba la dhahabu yani. Lakini bwana cha ajabu anakutana na walinzi wa kaksi yani, yaani jamaa ngumu nyeusi yani. Hawataki shobo, wakamzingua pale kidogo yani. Baada ya muda bwana Oscar akaja. Bosi, nimeweza kufika hapa, nimeitikia wito wako. Samahani sana kama nimechelewa. Mwamba akamcheki, akamwambia hapana, hujachelewa. Okay, kazi yako ni moja. Nataka umfundishe mke wangu kuogelea. Nimepata safari kidogo kuelekea nje ya nchi. Nataka nikirudi nimkute mke wangu anajua kuogelea. Na ukifanya tofauti tu mimi nakuua na nakukata shingo. Da, mwamba jasho likamtoka kidogo pale. Baada ya kurudi nyumbani akamvimbia mshikaji wake Jamali na kumweleza kwamba amepata dili fulani kali sana unaambiwa. Na aliahidiwa pesa nyingi sana unaambiwa. Baada ya pale akamuelezea kila kitu. Baada ya hapo Jamali akamjibu, Wewe jamaa una akili kweli wewe? Yaani unamfundisha mke wa mtu kuogelea? Huo si mtego mzee? Ah babu, mtego wapi mzee? Mimi natafuta pesa. Sasa unaambiwa kesho asubuhi mapema tu mwamba akawa anaelekea kazini kwenda kumfundisha mke wa bosi kuogelea, na alichukua usafiri wa bajaji bwana, lakini bwana bajaji alikuwa anaendesha rafu sana. Unaambiwa ilikuwa ni spidi 120 ya yule dereva. Mara ghafla wakapata ajali bwana. Du, da. Noma sana ise, ikabidi mwamba arudi nyumbani tu. Ikabidi mambo jamani amsaidie kuhusu ile kazi. Jamaa aligoma, lakini mwisho wa siku ikabidi akubali. Na hiyo ni kwa sababu ule mchongo ulikuwa na pesa ndefu sana unaambiwa. Lakini vile vile pia rafiki yake alikuwa anategemea ile kazi ili kulisha familia. Maana jamaa alikuwa na majukumu mengi sana kwenye familia. Basi jamaa akamuonea huruma na ndio maana akaikubali ile kazi ya. Sasa jamaa kufika eneo la tukio bwana, anashangaa kumuona huyo mke wa bosi mwenyewe ndio huyo. Mlinzi akaja, madam, yule jamaa mwanzo amepata ajali, kwa hiyo amekuja mtu mwingine ndio huyo hapa. Mlinzi ikabidi aongee na simu na kumwelezea bosi aliyotokea kwamba mshikaji amepata ajali lakini amekuja mtu mwingine. Basi mlinzi akasema okay, poa, unaweza kufanya kazi. Bosi amekubali. Ila mambo akasita bwana, akasema kwamba kazi sitaki tena. Jamaa pale pale akaamua kuahirisha ile kazi bwana, akasema bwana, kazi sifanyi tena. Bibi akafuata, hapana, fanya kazi yako usiondoke. Sasa kwa nini mshikaji anakataa? Sijua tatizo ni nini hapa. Sasa mwamba baada ya kufika nyumbani bwana akamwelezea mshikaji kwamba bwana, mimi nimeshindwa kazi yako. Yule ni mwanamke ambaye sitamani kabisa kuwa karibu naye yani. Hapana ndugu yangu, usinifanyie hivyo bwana, nakuomba bwana nisaidie. Wewe si unajua kabisa mimi ni chiba, siwezi kufanya kazi. Unaambia mshikaji alijaribu sana kumwomba rafiki yake amsaidie, kwani anatambua kabisa kwamba ule ni mchongo wa pesa ndefu na yeye sasa hivi hana pesa na anaitegemea hiyo pesa. Jamaa ana majukumu yani, si unajua tena familia. Kwa hiyo ikabidi amwombe sana mshikaji ili aweze kumsaidia. Jamali baada ya kutafakari kwa muda bwana akamuonea huruma tena mshikaji, ikabidi akubali. Basi unaambia kinyonge mwamba akabidi aelekee mjengoni bwana. Unaambiwa hii nyumba bwana ina ulinzi mkubwa sana, kila pande walinzi wanamcheki mchizi tu yani. Bibi akiwa amekaa kinyonge hapa akashangaa kumuona mshikaji amekuja bwana. Unaambia bibi kumuona mwamba alifurahi kinyama unaambiwa. Mwamba pale pale akajitupa kwenye maji. Sasa baada ya pale mwamba akamsogelea bibi afa akamwambia, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya rafiki yangu, tusijakuja kwa ajili yako. Sawa, hakuna shida, asante. Jamaa alikuwa serious kauzwa anatucheki na wowote yani. Hapa tupo kikazi tu. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba kunisikiliza ninachokuambia. Sawa? Ndio jamani, nimekuelewa. Bwana, mazoezi yakaanza rasmi pale. Da, mwamba taratibu akamchukua bibi na kumpeleka kwenye maji marefu. Unaambia bibi alikuwa muoga kinyama yani. Mchizi akamwambia usiogope, njoo bwana. Unachotakiwa ni kuondoa uoga, sawa? Sasa unavyofanya hivi unatafuta pumzi yani ili uweze kuelewa haraka. Alafu kuna kitu kingine nataka nikuelekeze hapa. Mwamba akamshika bibi kiuno afa akambenjua hivi. Da jamani, mtoto ana kiuno. Sasa ninavyokuweka hii style bwana, lazima uelewe kitu hichi kimoja. Unatakiwa ujilegeze, yani usitumie nguvu. Yani mwili wako unatakiwa urelax kama hivi yani. Alafu vidole vyako mbona unavifanya hivi? Hautakiwi kuvikunja, unatakiwa uvinyooshe. Sasa baada ya muda bibi akamwambia mshikaji, jamani, samahani, naomba tuzungumze kidogo tafadhali, lakini nakuomba. Sikia bwana, mimi nipo kikazi, sina muda kuongea na wewe. Sasa inavyoonekana kwamba hawa watu wanajuana kitambo tu. Kwa hiyo hapa sasa ndio naanza kuelewa mchezo. Bibi akaongea kwamba naomba unisamehe yote niliyokufanyia, halikuwa kusudio langu. Halikuwa kusudio lako? Hivi unanifanya mimi mjinga eh? Una uhakika na unachokiongea? Hebu niache bwana mimi. Sasa story ilikuwa hivi kwamba huyu jamaa bwana na huyu bibi walikuwa wanapendana sana hapo mwanzoni, lakini cha ajabu huyu bibi bwana akamwacha mshikaji na kuja kuolewa na huyu tajiri bwana. Sasa sijui ilikuwaje kuwaje hapa, ndio bibi anamuomba msamaha mshikaji, lakini mwamba inaonekana msimamo wake uko pale pale, hataki kumuelewa kabisa bidada. Basi bwana, baada ya zoezi la siku mwamba akawa anajiandaa kuondoka, lakini bibi bado bwana akawa na force, anamwomba msamaha mshikaji ili amsamehe. Jamani, naomba unielewe tafadhali, kweli niamini, kuna kitu nataka nikueleze ilikuwaje kuwaje. Mwamba unaambia alikuwa mikosho mikali, hataki kusikia chochote, akaondoka zake unaambiwa. Bibi alibaki akijilaumu sana, kwani anaamini kabisa yeye ndo mwenye makosa, lakini bado anampenda mshikaji. Akawa anafikiria afanyeje ili aweze kumrudisha mshikaji. Baada ya pale wazo likamjia, ikabidi amwite dada wa kazi. Akaona kabisa huyu ndo ataweza kumsaidia. Akamweleza kwamba samahani ndugu yangu, kuna kitu nahitaji msaada wako, wala hata usijali madam, nipo kwa ajili yako, sema shida yote mimi nitakusaidia. Basi bwana, baada ya pale bidada ikabidi amuelezee kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya yeye na Jamali, na akamwambia kabisa wewe ni mwanamke mwenzangu, kwa hiyo nahitaji msaada wako. Sasa bibi akaanza kuelezea kwamba yeye na Jamali bwana walikuwa ni wapenzi ambao wanapendana sana, unaambiwa, na wote hawa walitokea katika familia ya kimaskini, na wote walikuwa wanakaa uswahilini huko, unaambiwa walikuwa hawana mali, lakini walikuwa wanapendana kutoka moyoni. Sasa kilichotokea ni kwamba bwana bibi alifanya kitu kibaya sana, kwani alimwacha mshikaji na kwenda kuishi na jamaa ambaye anaitwa Oscar, na huyu jamaa alikuwa ni tajiri sana, unaambiwa, lakini kuna sababu ambayo ilimfanya yeye kufanya vile bwana, hakupenda kutoka moyoni kufanya vile. Sasa mchizi akiwa katika mishemishe zake uswahilini bwana, ghafla anamuona binti anayempenda bwana yuko na mwanaume mwingine. Da, mshikaji aliumia sana, unaambiwa. Unaambiwa mchizi alipagaa kinyama, alikuwa anakimbilia ile gari mpaka akadondoka chini. Da, inatia huruma sana isee. Oscar kamuuliza, yule jamaa ni nani, mbona alikuwa anakukimbilia? Bibi akamwambia kwamba hebu tuondoke bwana, achana naye, ni mpuzi fulani tu.
Da, bibi akasema kwamba kiukweli nilimfanyia mshikaji ukatili mkubwa sana, na pia sikupenda kufanya vile, kuna sababu. Ujue bwana, yule Oscar ni mtu mkatili sana na ni jamaa ambaye alimfanyia kitu kibaya sana mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa sina namna, alimteka mdogo wangu ili aweze kunitumia mimi, na laiti kama ningejifanya kama namjua Jamali, basi huenda na Jamali na yeye ningemweka katika hatari. Da, noma sana ese. Baada ya story hiyo fupi bwana, huyu mdada wa kazi alimuonea huruma sana bibie na akamwahidi kwamba atakuwa naye bega kwa bega na atamsaidia kile ambacho atakihitaji. Sasa leo Jamali bwana alikuja kumfundisha mtoto wa kike, lakini mlinzi akamwambia kwamba leo bibie anaumwa, kwa hiyo inabidi arudi na aje kesho, kama akipata nafuu ndio ataendelea na mazoezi hapa. Basi Jamali mdogo mdogo huyo akaondoka. Sasa wakati mwamba anaondoka, ule mdada wa kazi akawa anamwangalia mchizi bwana. Pale pale naye akaanza kumfuatilia. Mlinzi akamzuia, akamuuliza unaenda wapi? Naenda dukani kununua pedi kwa ajili ya madam. Basi wewe subiria hapa, nitaenda kununua mimi. Unaenda kununua wewe unajua size anayoitaka? Okay, basi nenda ila usichelewe kurudi yani. Basi bwana bibi akaruhusiwa kutoka. Sasa kumbe bwana yule bibi bwana lengo lake sio kununua pedi yani. Lengo lake bwana ni kufuatilia mwamba kujua anaishi wapi, na ndio kazi aliyopewa na madam. Basi bibi akamfuatilia mchizi na akajua wapi anapoishi bwana. Da, au bibi shilawado kinyama. Basi bwana baada pale bwana bibi akarudi bwana na kumpa mchakato mzima kwamba wapi jamaa anapoishi. Sasa ilipofika usiku, mwanadada akawa anafanya mchakato wa kutoroka kwenye ile jumba. Da, noma sana. Unajua ni hatari hapa. Na bibi bwana alivalia mavazi ya dada wa kazi ili kuwazuga walinzi na aweze kutoroka kwenye huu mjengo aisee. Unaambiwa walinzi walikuwa kila pande, lakini bibi alifanikiwa kutoroka bwana. Da, bwana mwanamke kitaka lake bwana hauwezi kumzuia. Sasa baada ya pale bwana bibi alifanikiwa kufika nyumbani kwa mshikaji. Mwamba alishangaa sana kumuona bidada. He, ni wewe umeweza vipi kufika hapa na umepajuaje? Haya niambie umekuja kufuata nini hapa? Umesahau ulichonifanyia mwanamke? Yaani ninakuchukia vibaya sana wewe mwanamke, sitaki hata kukuona. Hapana, sikufanya kwa makusudi, naomba unielewe. Haukufanya kwa makusudi? Una uhakika? Unaona mimi sina akili? Yaani yote kama ningehadisiwa ningesema ah, kuna namna, lakini nimeona kwa macho yangu, nimekushuhudia unaondoka na mwanaume mwingine. Huku unajua kabisa mimi nilikupenda kutoka moyoni. Wewe ni mwanamke mbaya sana. Na please naomba uondoke, sitaki kukuona kabisa hapa. Bibi akaongea kwamba hawezi kuondoka mpaka jamaa ampe muda aweze kumsikiliza anachotaka kumwambia. Basi mwamba ikabidi amsikilize tu, maana kulikuwa hakuna namna nyingine bwana. Basi baada ya pale bwana bidada ndo akamuelezea mshikaji kila kitu yani. Yaani bibi bwana hakupenda kumsaliti mchizi, lakini sasa yule jamaa Oscar alimtaka mdogo wake bwana. Alafu kibaya zaidi yule mdogo wake bwana alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo jamaa alikuwa anampa madawa ya kulevya mpaka mdogo wake amekuwa mteja bwana. Sasa alikuwa hana namna ili kumsaidia mdogo wake asife, kwani Oscar alimwambia bibi kwamba kama atajaribu kumkataa basi atamuua mdogo wake. Da, noma sana isee. Kwa hiyo hapa ndo tunaelewa kwamba bibie bwana hakumsaliti mshikaji kwa makusudi, ni kwamba alilazimishwa bwana. Da, mwamba hapa ndo naujua ukweli yani. Basi bwana baada ya pale bibi bwana akarudi maskani kwake bwana. Da, ilikuwa si mchezo hapa kuingia ndani hapa, ilikuwa kimbembe, lakini walinzi walikuwa wamechoka wamelala. Bibi akapenya pale. Basi bwana uweze amini bwana, bwana watu hawa bwana mapenzi yakawa ni moto moto, naambiwa mchizi mapema tu anawahi kazini. Da, ni noma isee. Umeona eh? Taratibu naelewa sasa. Ah jamani, lakini mimi naogopa. We, Ibilisi amenipanda sana, nifanye nini? Kumekucha, unaambiwa ni noma, ni balaa zito, unajua mapenzi shata shata. Yaani kila muda watu wanapigiana tu video call nini, mchizi anda. Ni noma isee. Mtoto kila kikaa mjengoni haelewi, anatoroka na kuja kwa mchizi huku. Da, uswahilini huku. Anakuja kula show kwa mwamba. Yaani muda wote alikuwa ni kuchi kuchi mikunjo tu. Baby ujue jana ulinifanya sana mimi mwanzo nimechoka panauma. Yaani wewe nimekuja kwa ajili ya kupiga story tu basi alafu naondoka. Da, watu hawa walikuwa na enjoy sana mapenzi yao. Sasa leo bwana, mwamba Oscar amerudi bwana. Wanasema usiyempenda kaja. Unaambia Oscar alipofika tu nyumbani akaanza kumuulizia bibie, mpenzi wangu kipenzi Hani yuko wapi? Mkuu yupo chumbani amepumzika. Una uhakika mke wangu yuko chumbani? Ndio bosi, unanijua mwenyewe mimi ndo mlinzi wako mkuu hapa. Kwa hiyo nahakikisha usalama wa bibie na ninakuhakikishia kabisa yuko salama salmin. Basi safi sana kijana wangu, nakuaminia. Basi baada ya pale mwamba akaanza kuita bwana, Hani, baby, jamani nakuja nimekumisi. Mwamba akaingia chumbani kwa manjonjo, unaambiwa baby jamani. Mwamba pale pale akaanza kusaula yani. Unaambiwa na alikuwa na upwiru kinyama yani, akimcheki bibi amejilaza pale. Bwana mwamba akajitupa pu. Kumbe mabonye bwana, hamna kitu. Mwamba kuja kucheki vizuri hivi anaona ni mito imepangwa pale. Pale pale akamwita yule mlinzi. Wewe fala njoo hapa. Ameenda wapi mke wangu? Dada ya kazi baada ya kuona vile akatoka pembeni. Baada ya pale akampigia madam simu na kumueleza kwamba Oscar amerudi nyumbani kimya kimya yani, na wala hajatoa taarifa wala nini. Kwa hiyo fanya urudi shoga yangu. Sasa baada ya kumaliza kuongea bwana, vile anageuka na mkuta mwamba huyo hapa. Bibi alishia pozi kabisa yani. Baada ya pale bibi akaweka kikaango pale mbele ya Oscar. Da, ilikuwa ni noma sana unaambiwa. Da, bibi alikuwa anahisi kufa kufa yani. Maana namjua huyu mwamba ni mkatili kinyama yani. Bishosti. Haya, chagua kati ya ulimi, macho, pua, sikio, nianze na kipi? Ah, jamani nisamee, bibi sijui chochote.
Sasa tukija upande wa pili kubwa, na uwezo amini mchizi alikuwa anatoroka na bibie bwana, maana mambo yashakuwa magumu. Sasa vile wanaingia kwenye kibajaji tu, wajuba hao tayari wakawa wameshafika pale. Ah, ilikuwa ni patashika mzee, zilipigwa pale. Jamaa zinamtoka, si unajua jamaa kidali. Mwamba mwingine unaambia kamchota bibie, kambeba juu juu na kumpeleka kwenye gari, akamfungia kwenye ndinga pale. Dereva kibajaji akasepa, akaona ugomvi haumuhusu. Jamaa likapambana wa kwanza kamweza, likatokea jamaa bwana lina roho mbaya kinyama, limeshikilia beto, akamsogelea mshikaji mpaka aliposimama na kumtia kile kisu. Da, ilikuwa ni noma sana unaambiwa. Sasa bwana, zile taarifa zikamfikia huyu mama bwana. Huyu mama alikasirika kichizi, yani unaambiwa. Kwani ilikuwaje kwaje mpaka mwanangu akaumia wakati mtoto wangu ndio huyo huyo mmoja tu jamani? Haki ya mama, nitamuua mtu, haki ya Mungu. Kwanza hebu nitumie location ni wapi mtoto wangu alipopelekwa kutibiwa. Sasa kumbe huyu mama bwana ni mama yake Jamali bwana. Najiuliza ni kwa nini mchizi alikuwa anamkataa huyu mama? Inaonekana kuna sababu ya muhimu sana, na ndio maana mshikaji akawa anamkataa mama yake. Sasa tukija upande wa pili tunamuona kaka Jambazi akiwa amekasirika kinyama, unaambiwa. Yaani naambia nyote hapa nitawakatakata na nitawala nyama na mtakufa kifo cha kikatili ambacho mjawahi kukiona tangu mzaliwe. Haya sasa anzeni kuchaguana. Nianze na yupi? Sasa mara baada ya muda kidogo bwana akaja huyu jamaa. Huyu ndio mlinzi mkuu wa Oscar. Akamletea taarifa pale ya kwamba yule jamaa tuliomchoma kisu kumbe ni mtoto wa Madam Betha bwana. Oscar kusikia vile alipagawa kinyama. Hivi huyu jamaa una akili kabisa wewe? Ulishindwa kuchunguza kwanza? Ulishindwa kuliona hili? Hivyo unamjua yule mama unamsikia? Da, ni noma sana unaambiwa. Sasa kumbe bwana yule mama yake Jamali ambaye ni Madam Betha, bwana kumbe ndio mkuu wa magaidi bwana. Yaani ni mtata kinyama yani. Yaani huyo mama acheki na kima. Yaani ukizingua na kukili hapo hapo. Da, noma sana isee. Sasa upande wa pili tunamuona mwamba ndo anaamka hapa. Ile kuangalia mbele anamuona mama yake mzazi. Mama yake akamwambia kwamba kwa nini mwanangu unanitenga? Kwa nini unanikimbia? Kwangu mimi ni salama. Ukiwa na mimi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukugusa wewe. Na kama ulikuwa na matatizo kwa nini usingeniambia? Yasingekufika haya. Jamaa akajibu kwamba hapana mama, wewe ulinitenga ujue. Hapana mwanangu, mimi sijakutenga hata siku moja. Umesahau mwanangu kipindi kile kwa mtoto baba yako mzazi kwamba alitutelekeza sisi. Basi mama bwana akawa anamuonyesha mwanae kwamba yeye hakumkataa bali alienda kutafuta kwa sababu alikuwa anaishi maisha magumu sana, na haya yote alikuwa anafanya kwa ajili yake ili mwanae baadaye asije kuteseka kama yeye alivyoteseka. Basi bwana, baada ya pale mama akaondoka. Basi bwana, kwa mara nyingine mwamba anakutana na bibie bwana. Mwamba Oscar aliogopa mzigo wa Madam Betha bwana, na ndio maana akaamua kuwaachia bwana. Da, noma sana unaambiwa. Unaambiwa ilikuwa ni furaha iliyoje yani, maana alikuwa na enjoy sana, na yote hayo yamewezekana kwa sababu ya msaada wa Madam Betha ambaye ni mama yake na huyu jamaa ambaye anaitwa Jamali. Basi wakiwa wametulia chumbani bwana, mara mama akaingia. Sasa baada ya hapo Jamali akaongea, mama, asante sana kwa msaada wako, lakini umewezaje wezaje mama? Madam Betha akajibu kwamba usijali mwanangu, mimi ni mtu mkubwa sana, hivyo kwako ni vitu vya kawaida tu, na wewe kuhusiana na kaka yako na kuahidi kwamba nitamtoa kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na muda si mrefu atakuwa huru. Da, bidada alishukuru sana kusikia vile. Basi bwana, baada ya pale Madam Betha akaondoka zake. Baada ya siku kadhaa kupita, wapenzi hao wawili wakavishana pete bwana. Ilikuwa ni furaha iliyoje pale nyumbani. Basi mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa movie yetu hii nzuri. Mimi naitwa Q1 MC Seba na ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recap. Asante kwa kuangalia.